Marco, my son, nataka ukasome kozi fupi ya uongozi ili niweze kukuachia katika kuongoza hii kampuni. Naona huko tunakokwenda, my son, naanza kuchoka na sahau sahau mambo, si unajua uzee wa hapa na pale. Kwa hiyo nataka wewe na dada yako Sara muongoze hii kampuni, lakini ndo maana nataka sasa wewe upitie hiyo kozi, na Sara akimaliza kule shule atakuwa sasa ana uwezo wa kuweza kufanya ambacho nataka yeye afanye. Na siku pia Sharon akiamua kwamba anataka kuja kwenye kampuni, usiache kumpokea kwa mikono miwili. Ni dadako, remember that, ni dadako, na usimtreat vibaya. Hii kampuni nimeijenga na nimeikuza kwa jasho sana. Kwa hiyo natumai itakuwa inakuwa zaidi na zaidi wakati mimi nikienda kupumzika, ili niweze kuona matunda yangu. Dad, mi nashukuru kwa kuweza kunifikiria na katika hii kampuni usijali. Mimi najua baadhi ya vitu ambavyo umepitia ili kuweza kusimamisha hii kampuni. Kwa hiyo siwezi kuiacha tu kirahisi rahisi iweze kwenda hivyo. Nitapambana kufa na kupona ili hii kampuni endelee kukuzalishia na uendelee kula matunda yako mpaka yani uzee wako uweze kuwa kama tena kijana. Hatutoweza kuiangusha hii kampuni. Mi naamini dada Sara ana juhudi sana, na tukiunganisha nguvu zetu hii kampuni itaenda mbali zaidi. Alafu kumbuka dad, sisi ni damu changa, we can do anything ambayo inaweza ikapelekea hii kampuni kuweza kukua zaidi na zaidi. Thank you son. Unajua namna I'm proud of you. Wewe unanifanya yani I feel like a real dad. Wewe mtoto wangu you are smarter na unawaza haraka haraka na you are very hardworking. Hicho ndo kitu kinanifanya mi niwe proud dad. Nitembee kifua mbele huko. Mimi nimezaa bwana.
Samahani boss, kuna yule mfanyakazi ambaye anafanya kazi za hapa ofisini za usafi na mambo mengine. Ameleta mashtaka yake na anasema eti unamtishia uhai wake na hautaki aweze kuwa hapa ofisini. Boss, wewe unaonaje? Tumfukuze kazi ama unaona kwamba tuendelee kumwacha tu aendelee kusaidia hapa ofisini? Kwa sababu naona yule mama amekuwa ni very stubborn na ni mtu ambaye haelewi hata kidogo. So boss, nasubiri mwongozo wako. Ameleta mashtaka yangu mimi kwamba namfukuzisha kazi, namtishia maisha. Mwambie na bado atalipia kila kitu ambacho aliwahi kunifanyia. Yale maovu yote ambayo amewahi kuyafanyia lazima alipie. Hakuna haja ya kumfukuzisha kazi. Nataka nimfundishe adabu na nimwonyeshe kwamba sio tabia nzuri kufanya mambo mabaya kwa watu. Lazima alipie maovu yake. Hawezi kwenda tu kirahisi rahisi. Mwache hapa hapa. Yaani nitakuwa zaidi ya jini lake. Hataamini maisha yake yote. Kile kifungo alichonifunga bado nakikumbuka. Bado nakumbuka siku zote ambazo nimekaa gerezani. Bado nakumbuka lile baridi la gerezani. Bado nakumbuka yale matusi ya wale mapolisi. Kwa hiyo mwambie mimi na yeye bado sana hatujamalizana hata kidogo. Hakuna shida boss. Na mimi ndo maana nilikuwa nataka nimuondoe kwa sababu yule mama yani ni very stubborn, alafu anawadisturb hata wafanyakazi wangu wengine, na wakati mwingine unakuta wanaenda toilet, yule mama anakuwa anawafuata tu hapo nyuma na anajaribu yani kufanya yani watu waonekane ni wabaya wakati sivyo. Najua wewe madam hauna ubaya na mtu, na nimekaa na wewe sasa kwa kipindi hapa ofisini. You are very nice na una moyo wa peke yako. Pole madam kwa yale yote ambayo amekufanyia. Mimi natamani kama ningekuwa na uwezo wa kukusaidia, lakini sikuwa na njia madam. Sawa, nimekusikia. Nilichosema ni kwamba usimfukuzishe kazi, nataka niendelee kumwona ili wakati tunaendelea kuonana aweze kujifunza kitu zaidi kutoka kwangu na niweze kumfunza namna ambavyo dunia inavyoenda. Sawa, unaweza ukaenda HR. Nimekusikia na nitamshughulikia. Niachie mimi hilo.
Yani siamini, my brother is back. Jamani, my brother is back. Hey, hey. Dorian, ulinitisha kakaangu. Eh, jamani, siamini. Yaani Mungu mkubwa. Nilikuwa na hofu kakaangu, lakini kweli Mwenyezi Mungu anatenda. Unaendeleaje kakaangu? Vipi? Mbona hujanipigia simu nije nikufate sasa kama umepona? Eh? Manake mimi nilikuwa tu nimekaa ofisini sina kazi yoyote. Si ningekuja kukufata kakaangu? Mm? Unajisikiaje?
Dadangu, mimi naendelea vizuri na naona Ulaya kulikupenda. Natamani ningekuwa hapa, nije pale airport nije nikupokee. Hey, hey. Jamani, huyo shemeji yangu anakuja kumwoa lini dadangu? Manake na huo uzuri uliokuwa nao, yani umeongezeka maradufu. Si unajua wewe ulifanana na mama zaidi. Hey, yani unapendeza dadangu, wacha kabisa. Nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe. Hebu njoo tukae kwanza dadangu, tuongee, maanake unanishangaa dadangu, kama ni mzimu vile nimefufuka. Vipi tena? Hmm? Unanitisha.
Bro, haujui namna gani ambavyo niko na furaha. Yaani niko na furaha kukuona, yaani kuliko maelezo. Kwa sababu kukuona kwangu wewe, hey, kakaangu. Yaani nilikuwa nimeshapoteza matumaini kakaangu. Hawa wanawake unaowaoa ovyo, wacha kakaangu. Kaa pumzika, yaani jipe likizo hata ya mwezi mmoja. Mtu asikuone, kaa pumzika kakaangu. Maana naona umechoka, tena umechoka kweli kweli. Yawezekana yule kikongwe yule, dawa alizozikalia safari hii, zilikupeleka pabaya kakaangu. Kama nisingekuja, yangetokea mambo mengine. Da, Dorian, kakaangu, sasa hivi kuwa makini na wanawake ambao unaoa. Kaka yangu, ulikuwa nusu ya chizi na sometimes ulikuwa unavaa mpaka nguo za kike, mawigi, kazini umeenda umevurunda. Mm? Yaani mimi nilifika hapa nikakuta vitu vimeharibika, nikawa sina jinsi zaidi ya kukuweka kule hospitali. Nisamee kakaangu, nilikuacha mwenyewe, lakini nilikuwa na kuombea na huku nilikuwa napambana ili maisha ukitoka huko yaweze kuendelea. Hata ofisini nako mambo sio mazuri. Lee ameiangusha ile kampuni na nimeanzisha kampuni nyingine, hivyo usijali, na wawekezaji wengi tumepata, na nilikuwa nimezidiwa, na nimefurahi pia baada ya wewe kurejea, kwa sababu tutapambana kwa ajili ya hii kampuni ambayo nimeianzisha ili kuweza kusimamisha maisha yetu. Umesikia kakangu? Siwezi kukuacha ukazama wakati mimi nina uwezo wa kukusaidia.
He, Chantel, unajua mambo yalikuwa yameharibika mpaka navaa nguo za kike na mawigi. He, huyu mwanamke ni nyoka tena mwenye sumu kali. Nitamwepukaje huyu mwanamke? Manake yani akiniona atakavyoniganda sielewi. Inabidi nitafute sasa mlinzi wa kuweza kulinda na kumzuia asiweze kuja hapa, kwa sababu anaweza akatumia mbinu yoyote kuweza kutuangusha, na siko tayari kuweza kumruhusu aniangushe tena. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza na mara yake ya mwisho. Dada yangu, mimi nakushukuru sana. Kwanza you are very smart, alafu unafikiria haraka haraka. Sijui isingekuwa wewe, mimi ningekuwepo wapi? Yaani Dorian, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia dada kama wewe. Kama umeianzisha kampuni na ina wawekezaji wengi, tuunge nguvu moja tuweze kuiendeleza kampuni yetu, iwe ni kampuni ya familia. Nikachukua hisa zangu kwa Bwana Lee niweze kuja kuziweka katika kampuni yetu na tuendelee kujitangaza zaidi kibiashara ili tuendelee kukua. Najua unajua kaka yako nina uwezo gani. Kwa hiyo hii kampuni itafika mbali, na usiogope wala usiwe na wasiwasi. Sasa hivi sisi tuko pamoja.
Yes, mambo yanaenda vizuri kwa upande wangu. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kuliko maelezo. Bro, yaani hapo sasa unazungumza. Na mimi nilikuwa nimewaza na kupanga hivyo hivyo. Bwana Lee tuachane naye kabisa. Sisi twende tusonge mbele. Twende tusonge mbele nakwambia tutakuja kuwa wakubwa nchi nzima, tutaimiliki kwa wawekezaji.
Imelda mwanangu yuko wapi? Kwa sababu nimemkumbuka kupita maelezo. Where is she? Ameshaenda shule? Na ulimwambiaje kuhusiana na mimi? Kwa sababu kama ulimwambia situation yangu, means kwamba hatuweza kusoma na anaweza akaperform hata vibaya darasani. Hey sis.
Usijali bro, Imelda sijamwambia chochote. I told her kwamba umesafiri umeenda Marekani. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho anakijua. Ondoa shaka kabisa katika hilo, atasoma na ataperform vizuri.
Asante dadangu, asante sana, asante kwa kunifichia aibu hii.
Mamdogo, sikiliza nikwambie wewe, eh? Baba Dorian amerudi, eh? Amerudi lakini amepauka pauka, inaelekea zile pumba ulizomsukumia, yaani zimempausha. Mamdogo, huna huruma, ulitaka kumuua, eh? Tajiri anakula pumba pumba, mamdogo. Hey, we mamdogo, ha, mngemuua unajua, alafu lile bangalo sasa ingekuwaje? Ama tajiri ulisemaka ni Imelda. Kwa hiyo Imelda bado ni tajiri wa lile bangalo, kwa sababu pale si banduki. Alafu sikiliza nikwambie, kama najisikia kumpenda penda ba mdogo Dorian, hey, najisikia kumpenda. So unajua mtu akiwa na pesa, yani unampenda tu, yani unajisikia unampenda tu, eh, mamdogo, eh, angalia usije ukanipigia magoti. Pumbavu kabisa wewe. Dorian amerudi, Dorian amerudi, afadhali amerudi, kwa sababu yule ni mume wangu, tena ni mume wangu wa ndoa, na hawezi kuniacha mimi nikateseka kiasi hiki. Afadhali umekuja kuniambia, yaani katika ili bongo lala lako, ili bozozo ambalo uko nalo leo, ndo umeniambia kitu cha maana. Ngoja niende huko nikamfuata huyo Dorian wangu. Dorian baba amepata akili ama bado ni zebuka? Eh, anajitambua tambua ama bado ni zebuka? We unamjua mtu akiwa zebuka ama akiwa na akili, eh? Hebu sema sasa, changamka, afungua au mashavu, manake au mashavu mazito utasema miguu ambayo imelemewa. Dorian ana akili, eh? Ndo maana nakwambia mamdogo, mimi nimeanza kumpenda, yaani najisikia nampenda. Hey, mamdogo, wacha nikwambie, mimi sasa hivi ndo utakuwa unaniita mamdogo. Kumbe we ni mkubwa, kwa hiyo utabaki kuwa mamdogo. Wewe ni mamdogo, utakuwa unanipigia magoti hata ukiniita bosi Rebeka ni sawa. Anza kuniita, jifunze kuniita bosi Rebeka. Si unacheki jinsi ambavyo sasa hivi nilivyo nanukia pesa, eh? Sasa hapa mimi ndo nakuwa mama mwenye bangalo. Wacha kuota ndoto za mchana wewe. Umesikia we mbuzi? Unafikiri ni yale makondoo ulikuwa unayaendesha? Unafikiri kulisimamia lile bangalo ni zile mbuzi ambazo ulikuwa unachunga kule? Yaani wewe umekaa na mbuzi mpaka akili yako ikaganda ikawa mbuzi, ama ni ng'ombe? Mwangalie kwanza, pumbavu mkubwa wewe. Yaani Dorian sasa hivi nikawe boss. Boss gani wewe? Boss au msukule? Wewe na msukule mna tofauti gani? Mwangalie kwanza. Mamdogo na wewe he? We mimi na msukule ama wewe na msukule? Manake mamdogo we umekaa kama msukule. He, ndo maana wewe na msukule mkawa marafiki, kwa sababu mamdogo nasikia wewe unapaa, yaani unapaa mwenyewe tu, unakalia kiungo unapaa, hatari. Mamdogo na wewe umekuja kuwa mchawi huku mjini, eh, kule nyumbani wanajua wewe ni tajiri, kumbe mwanga.